بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika kulifuatilia neno la alfasad katika aya za Qur'ani, na tuliona yana kwa ikhtilafu za wanazuoni kwamba neno hili limetumika takriban mara 50 na katika sura 21, na limetumika katika miundo ya kilugha tofauti, mara kwa fi'lu madhi, mara kwa masdar, mara kwa ismu fa'il na mfano wa maneno hayo, jambo ambalo lamaanisha kwamba utumiaji ama kutumika kwa wingi neno hili na katika misuko ya kilugha mbalimbali na sura mbalimbali ni kwamba Qur'ani imetilia maanani sana kadhia ya kimsingi ya ufisadi. Pili, tukaona jana kwamba aya zilizotumia neno ufisadi za Maka zilikuwa nyingi zaidi kuliko aya za Madina, na hilo ni kwa sababu mbili za kimsingi. Sababu ya kwanza, iman. Maka ni kipindi ambacho kilikuwa chaongozwa na jahilia na itikadi za shirki na udhalimu na unyanyasaji. Kwa hivyo nafasi ya ufisadi ilikuwa kubwa sana. Hata ukisikiliza khutba ya ibni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni Jaafar ibni Abi Talib, aloitoa mbele ya Najashi Habasha, wakati walipokwenda kule kama wakimbizi wa kutafuta amani, alipokuwa akimueleza hali ya Maka namna ilivyokuwa, utapata kwamba Jaafar bin Abi Talib alikuwa akiueleza ufisadi uliokuweko Maka kinyume na Madina. Kwa hivyo imani na itikadi ina mchango mkubwa. Pili, uongozi wa kisiasa.
Una mchango pia, kwa vile uongozi uliokuweko Maka ulikuwa ni uongozi wa kishirki, wa kijahilia pia, uongozi wa kikabila, uongozi wa mwenye nguvu. Kwa hivyo ulitoa nafasi ya ufisadi zaidi kuliko wakati tulipokuwa Madina chini ya uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Mahala tuliposimama yana ni mahala panapohusiana pia katika kuzisoma aya za ufisadi. Niliwaambia asilimia kubwa, baadhi wamenena asilimia 80 katika aya 50, asilimia 80 utazipata zimefungamanisha ufisadi na ardhi, isipokuwa baadhi ima zimetaja bara na bahari, ambayo pia ni maana nyingine ya ardhi, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, au zimetaja biladi, ambao pia ina maana ya ardhi, ni mi na mi kwa ardhini, wa Firauna alladhina taghaw fil biladi faaktharu fiha alfasad, yani faaktharu fil biladi alfasad, ile ha yarudi kwenye biladi, ambao pia zarudi kwenye ardhi. Na mara moya mbili imetaja mbingu na ardhi, kama ile aya inatuambia walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati samawatu wal ardh, lau hii haki itafuata hawa zao, basi mbingu na ardhi zingeharibika. Na mara nyingine imetajwa ufisadi mara chache bila ya kutajwa sehemu, haikutajwa ardhi wala mbingu wala bara wala kitu chochote, yani wanasema imekuja mutlaq. Kama mfano Suratu Nahli aya 88, Mwenyezi Mungu anena alladhina kafaru, wale waliokufuru, wasaddu an sabilillah, na wakawa hukingiwiza watu na ndia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, yani ukataza watu kufuata ndia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anena zidnahum adhaban fawqa aladhab, hawa siku ya Kiyama tutawaongezea adhabu juu ya adhabu. Kisha yamaliza bima kanu yafsudun, kwa ule ufisadi waliokuwa wakiufanya. Sasa hapo ukiliangalia lafdhi la yafsudun halikutaja fil ardhi, halikutaja fil biladi, wala fil qarya, wala fis samai, wala imetaja fasadi mutlaka, lakini ni nadira sana. Ninachokitaka nisiwarefushie, twaweza kutoka na fikra kwamba kuna mulazama. Ukisoma aya za Qur'ani kuna mulazama. Mulazama ni nini? Kama moshi na moto. Mulazama ni kuwepo zitu ziwili au zaidi ya ziwili hazipambanukani, pakipatikana kimoya hupatikana cha pili. Kama moto na moshi, penye moto pana nini? Na penye moshi pana moto. Kwa hivyo utasema moto na moshi ni mutalazimani, ni zitu ziwili za lazimiana, haziepukani. Twaweza kutoka na msingi kwamba tukizipeleleza aya za Qur'ani tutaona mara nyingi asilimia 80 zatuambia kwamba kuna mulazama baina ya ufisadi na ardhi. Kwa nini? Na hapa ndipo waambia jamaa jana, hata malaika walifahamu huyu kiumbe atakuwa mfisadi kupitia neno la ardhi. Kwanza, kutajwa kwa ardhi pana faida zifuatazo pamoja na ufisadi.
Faida ya kwanza ni kuenea, kutanganya hatari hii ikiwatwa. Leo kuna mabomu haya ya kawaida katika zita, magurneti manini, likipigwa athari yake bomu lile ni square mita kadhaa au square kilomita kadhaa, haijalishi, lakini ni athari za lenga sehemu maalumu ya ardhi, si ardhi yote. Lakini leo kuna mabomu wanayaita abirul qarat, yale yanaovuka content hizi continent za ardhi, yaweza kutoka Asia likasikilia paka Afrika. Vile vile maradhi, kuna maradhi yakitokea mahala yataathiri watu wa maeneo yale, kama hapa mathalan kutakuja wakati wa baridi ama kubadilika hewa, mafua, watu watashikwa na mafua pengine katika mui mzima, lakini yatabaki kwenye eneo fulani. Lakini kuna baadhi ya maradhi leo mpaka yakifika wakati kuankuliwa ni majanga ya kitaifa, kama ukimwi mathalan, waliyadhu billah. Leo masala ya ukimwi si masala ya nchi fulani, si masala ya bara fulani, leo ni masala ya tanganya ulimwengu mzima athari zake. Vile vile juzi tulipokuwa katika corona. Sasa Mwenyezi Mungu anapotilia mkazo mara kwa mara alfasadu fil ardhi, alfasadu fil ardhi, ataka kutufahamisha kwamba athari za ufisadi hazitabaki katika mtaa, hazitabaki katika kijiji, hazitabaki katika mui, ni athari ambazo zitasambaa katika ardhi mzima. Yani ufisadi uko katika level ya kustahiki kuamkuliwa ni janga ambalo la hatarisha ardhi mzima, sio la hatarisha taifa fulani wala watu fulani wala eneo fulani. Ndio utakuta baadhi ya wanazuoni wamenena maneno haya, wamenena kutajwa sana ardhi pamoja na neno ufisadi ni kutaka kutufahamisha kwamba tukio hili lina umumu wasi'atu ma yashmuluhu mawdhu'u lfasad, fadhahiratu lfasadi laysat dhahiratan fardiyya au shakhsiyya au mahdudatan bimujtama' ضيق أو حالة معينة خاصة، بل هي ظاهرة تعم المجتمع الإنساني بغالبيته. Huyu asema kutajwa ardhi yataka kutufahamisha kwamba ufisadi si tatizo la mtu fulani, si tatizo la mtu fulani au la kina fulani. Mkiteza nayo chungu kitawapindukia nyote. Hii ni hatari ni kuwata ufisadi, kwamba kila mmoja ajiona kwamba yeye hahusiki. Si kitambo nimezungumza hapa katika baadhi ya hutuba za Juma, mwanzo mwanzo, tukirudi nyuma miaka 10, 15, 20, kulipoanza matatizo ya drugs hapa kwetu, hususan hizi hard drugs, ila bangi huvutwa kitambo huko, haikuanza juzi na jana, ingawa ilikuwa ikivutwa yulikana watu fulani na kwa nidhamu fulani na kwa heshima fulani, watu kitoka mashambani wakijulikana watu kwenda kuvuta bangi. Lakini kulipoanza hizi hard drugs zikaingia muhini kwa vijana, mando mando, sio leo. Leo tuko tofauti, lakini tumechelewa. Ilikuwa wengi katika hii jamii wakiliona ni tatizo la kina fulani, ni tatizo la mtaa fulani, ni tatizo la maeneo fulani. Na utakuta baadhi ya watu walikuwa yeye kaana hata ya muhusu, yani hata ya muhusu.
Na mara nyingine ukifanya harakati kwenye mui, jamanini, tutokeni, tufanyeni mwamko, tufanyeni ya kuhusu nini nayo ustadhi? Lakini leo hakuna nyumba ambao ufisadi huu haukugonga mlango. Leo baada ya miaka 20 30, hakuna familia, hakuna nyumba ambayo yaweza kunena hatukuathirika na janga hili la nini, la drugs. Na kama uko mtu anithibitishie, simwandia Kijuma anena hiyo mashairi ya Kijuma, kufanana kumezie wapi kutekana, asotenda yeye ni wake kijana, au huzinga ni nduye ya tundeni sana. Iangalieni uzuri, ametanganya yeo. Ikiwa si wewe nani? Ikiwa huvuti wewe basi ni wako kijana. Tolea kanena kufanana kumezie wapi kutekana. Yo hatuwezi tena kutekana. Zamani kwa tukiteka tukinena haya ya kina fulani, tukiwateka walevi nkina fulani, wenda uziguneni nkina fulani, wavuta ubangi nkina fulani. Leo watuambia kufanana kumezie wapi kutekana, asotenda yeye ni wake kijana, au huzinga ni nduye ya tundeni sana. Kila mahali. Hii ndio ufisadi. Na ndio utaona hikma moya Mwenyezi Mungu kulikariri neno la ardhi ni kutaka kutupa meseji hii, na ndio haya maneno nilowasomea. Ufisadi si jambo la mtu binafsi wala kabila tu wala eneo. Ufisadi wahatarisha ardhi popote utakapokuanda, popote utakapokuanda. Na hizi lugha tuzisikia weo, sikia watu kwambia hawa jamaa namna waipekao nchi hutisha, wako yu uteza teza tu na nchi. Ya jamaa kwambia ah, ustadhi wata na mvao kwa wao. Mvao kwa wao. Ah, nani alikwambia mvao kwa wao? Hii Kenya shekhe. Kesho kikiumana kuna cha wao kwa wao. Kwani ule unga ukipanda bei upanda Nairobi tu? Ah, gesi ikipanda bei upanda Nairobi. Na wapa mifano ya bei, sijaje kwenye security. Maisha yakiharibika huharibika Nairobi tu. Security ikikosekana, kukianza zita za wenyewe kwa wenyewe, zita za kidini, kama juzi kumetiwa baruti, alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaizima yaliyotokea Kibera, washwa msikiti, mara kukawashwa kanisa. Ule moto ukishika, yangalieni Somalia, yalianzaje Somalia? Ufisadi una hatari hiyo. Hilo ni somo la kwanza. Somo la pili hapa pia nitaka nini? Nimeambia mtakuwa na subra ndio tutoke na mafumu. Tuko kwenye kuzifuata aya zini. Somo la pili litatusaidia kufahamu malaika kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardhi khalifa, enyi malaika, mimi Allah nimeamua kupeka kiumbe. Kiumbe huyu atakuwa ni mwakilishi wangu, ndio khalifa wangu. Nampeka wapi? Ardhini. Sikilizani vizuri sana jamani, nampeka ardhini. Kwa hivyo, kwa kuwa ni kiumbe atakuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu ardhini. Kwanza, huyu ni kiumbe atakuwa na tabia ya ardhi. Huyu ni kiumbe atakuwa maumbile yake yaoana na mazingira ya nini? Ya ardhi. Isitoshe, malaika wakafahamu pia katika neno ardhi kwamba kiumbe huyu ataumbwa kwa kiungo kimoja kitokamanao na nini? Na ardhi.
ambao ni ile qabdhatun min turab. Aliyetumwa kutukua qabdhatun min turab nani? Malaika Jibril. Aliambiwa na nenda katukue udongo katika ardhi, ukatukuliwa udongo ule, ndio ikawa ndio material itakayokutumika kumuumba kiumbe atakayekuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu hapa katika ardhi. Hapo sasa takamfahamu moja katika tafsiri moja, sitaki muzitukue 100%. Moja katika tafsiri inaonena malaika walijuaje kiumbe huyu ataita ufisadi na hayaumbwa na hayaeta, wanena walifahamu katika asli ya maumbile yake, asli ya maumbile yake walipomsoma tu. Kama mwanasayansi yoyote anaoelewa hizi materials, ajua ni material gani yashika moto haraka, ni material gani haishiki moto. Akakwambia hiki chombo ulichokiunda hiki baada ya dakika 5 kitawaka moto. Ukamuuliza ulijuaje? Akakwambia kwa sababu ninavyojua mimi temperature ya moto iliyoko pale ndani, na kwa sababu kile kibati uliokiweka pale ndani hakina uwezo wa kuziwilia kuwaka moto, mimi nilijua tu hichi kitawaka hata kama huyu akitengeneza. Maadamu ushanambia kwamba kutatumiwa materiali zipi pale ndani na temperature ya moto itakuwa kiasi gani. Kwa hivyo malaika walipoambiwa tu huyu mwanadamu atakuwa na tabia ardhia, huyu kiumbe, walijua tu ataleta ufisadi. Niwatie ndani zaidi. Kuna hadithi amepokewa Imam Ali alayhi salam asema kuna ziumbe watatu, mwanadamu uko katikati katika wawili, yeye ndo watatu. Kuna malaika, kuna na mnyama. Imam Ali asema Mwenyezi Mungu amemuumba malaika kwa akili bila matamaniwa. Sawa? Amemuumba malaika ni nani? Ni akili, ni aqlun bila hawa. Akamuumba mnyama ni hawa bila aql, ni matamaniwa. Mnyama husukuma na matamaniwa yake tu, hana akili. Ni hawa bila ya nini? Ya akili. Akamuumba mwanadamu ni mseto wa akili na nini? Na matamaniwa. Sawa mpaka hapa? Yani mwanadamu ana upande mmoja ni malaika, ana na upande mmoja ni nani? Ni mnyama. Upande wake wa malaika ukishinda upande wake wa mnyama atakuwa bora kuliko nani? Kuliko malaika. Upande wake wa mnyama ukishinda upande wa malaika atakuwa muovu kuliko nani? Kuliko mnyama. Na ndio ile asfala safilin au a'la iliyin. Na hiyo ndio ile iliyoelezwa na Watini, na mwenye kuitaka mada hii nimeieleza kwa urefu sana katika suratu Tini miaka ya nyuma. Angaliani watini wa zaituni wa turi wa hadhal, kisha mwenyewe asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lakini katika hii ahsani taqwim uko kwenye mvuto, upande wa malaika wa kuvuta juu, upande wa nani? Wa matamaniwa wa kuvuta chini. Ukipaa utakwenda fi a'la iliyin, ukifeli utakwenda thumma radadnahu asfala safilin. Na yarudia maneno haya zaidi ya mara tatu, lakini kwa wale ambao ni wapia wapate faida. Kuna tini, angalia ni uzuri sana lugha hata kwa Kiswahili. Kuna ukinena fulani uko tini, na ukinena fulani uko tini zaidi ya waliotini. Sikiliza hizi lugha mbili. Kuna wakati unanena fulani uko wapi? Uko tini. Kuna na wakati wasema fulani uko tini zaidi ya walio. Kwa hiyo mwanzo kuna waliotini, kisha yeye uko tini ya wale waliotini. Sasa waliotini nani kwanza kabla ya kumuyua waliotini zaidi? Waliotini wanyama ndio safilini.
Lakini mwanadamu akiwa atakuwa kama mnyama, yeye atakuwa tini zaidi ya waliotini. Yani atakuwa tini ya nani? Yani atakuwa muovu kushinda nani? Ndio hiyo maana thumma radadnahu. Hakuna na Mwenyezi Mungu thumma radadnahu safilin. Thumma radadnahu asfala safilin. Asfala tini kuliko safilin ya walio tini. Niwafasirie zaidi kwa Qur'ani. Walaqad dhara'na jahannama, sio walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Tumetenga nafasi katika moto wa Jahannam, tumewatengea nani? Wengi katika binadamu na nani? Na majini. Kwa nini? Lahum qulubun, upande wao wa malaika wafanyikazi, ndio hiyo. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun walahum a'yunun, hawatumii mato yao, hawatumii masikio yao, hawatumii akili zao, bado ulaika kal, yani safilina. Mwenyezi Mungu kisha akapiga istidrak, kwanza nena ulaika kal an'ami, hao wako safilina, kisha bal, hiyo inaitwa harfu istidrak, bal hum adhal, bal hum asfala safilin, ndio hiyo, bal hum adhal, bali wao ni waovu zaidi, bali wao wako chini zaidi, kwa sababu ya huu upande wa ardhi. Jana mmemsikia shekhe mmoja katika marafiki zangu, kuna clip nimeiona tu kwenye mitandao, aliulizwa suala. Hata suala hili ni kitambo niliwahi kuulizwa, lakini nitaka kunukuu namna alivyojibu yeye. Yana aliulizwa suala kwamba shekhe, sisi huambiwa hii Ramadhani majini hufungwa, lakini maasia tele, watu tele hufanya maasia, wako wafanyao mtana, wako wafanyao usiku. Ule shekhe katika kujibu akamwambia, hii hawa ni mbovu kuliko majini 70. Hii nafsi ya mwanadamu ni mbovu, ni hatari kuliko mashetani 70. Walofungwa majini lakini hawahi kufungwa. Hapa sitaki kwenda mbali sana. Hapa ndipo malaika walipobase kwamba material iliyotumika kumtengeneza huyu mwanadamu, yani ana mwili. Wao wajua ana akili, lakini wao waliangalia mwili. Wao malaika hawana mwili, ndio that why hawataki kula, hawataki kunwa. Kwa hivyo ikiwa hutaki kula, hutaki kunwa, utapigania senti kuzifanyia nini? Hiyo ndio hiyo. Hakuna hawa, hawana mwili. Seksi iko wapi? Taifanya kwa nini seksi nawe huna mwili? Hakuna uchi. Kwa hivyo matamaniwa yote na matatizo yote katika duniani yasababishwa na nini? Hiki kiwiliwili na mahitaji yake, tumbo na tupu. Ndio senta hizi za ufisadi, ni tumbo na nini na tupu. Ndio Mwenyezi Mungu hakuwakataza, hakuambia msivyo. Walipomwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mwenyezi Mungu akamwambia naam, inni a'lamu ma la ta'lamun, najua, lakini mimi lengo langu nataka kumpeka mtu huko ardhini ende akathibitishe. Sio kama nyinyi malaika, nyinyi mapekeshwa, nyinyi mko under control. La taasuna, ni hamwezi kuniasi hata mkataka, hamwezi. Jibrili hata ukataka kumwasi Mwenyezi Mungu huwezi. Israeli hata ukataka kumwasi Mwenyezi Mungu huwezi. Nyinyi mumewekwa katika maumbile ambayo hayawezi kutoka kwenye nidhamu anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi nataka khalifa kwenye ardhi ambaye ana uamuzi wa kutengeza, ana na uamuzi wa kuharibu.
Na ili awe na uamuzi wa kutengeza na kuharibu, nimempa elementi mbili. Nimempa elementi ya kumvuta kwenye uzuri na kutengeza, na nimempa elementi ya kumvuta kwenye uovu na kuharibu. Kisha katikati mizani ni yeye mwenyewe ataamua atalalia wapi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kama muko na Qur'ani karibu, mfungue, tawasaidia sana. Hii aya kaitwali ni nzuri sana, Suratul Hajj. Suratul Hajj, ndugu zangu, yasemaje Suratul Hajj? Kabla ya Suratul Hajj, afwan, kabla ya Suratul Hajj, Suratul Nur aya ya 41. Tukimaliza Suratul Nur tutakwenda Haji aya ya 18. Lakini tuanze na Suratul Nur aya 41. Haya maneno leo niliwaambia yuzi, leo nawarudia kwa Qur'ani. Aanza Mwenyezi Mungu, alam tara, question mark. Alam tara, huoni wewe, anna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusabbihu lahu man fi samawati wal ard. Si niliwaambia juzi miti, nyota, jua zote ziko kwenye kumsabihi na kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo yaelezwa kwenye hii aya, anna man fi sama, anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ard. Hakutosha, watairu, hata wanyuni warukao wako kwenye tasbihi. Safati, wanapopiga zile mbawa zao na kukundua, wote wako kwenye kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu. Bado kisha Mwenyezi sema wala hawapekewi mitumi hawa, ya Allah, wala hawapekewi mitumi kuwafundisha namna ya kufanya. Wakizaliwa huzaliwa washakuwa programming, wajua namna ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, kila mmoja ashajua swala yake namna ya kuiswali na tasbihi yako. Wewe mpaka utume wa Mtume Muhammad ndo akufundisha asubuhi raka 2, dhuhuri raka 4, magharibi raka 3. Lakini nyuni swala yake huko katika kutengeneza ile sudasia, zile pembe sita kila siku. Wezako si swala 5. Mkate wake wa nyuki, ule mkate wa nyuki, nyuki aliyoko Australia na nyuki aliyoko Bonini Forest hawajajuana, wote hutengeneza mkate kwa shape moja. Kama sisi sote uswali swala asubuhi raka 2, aliyoko Australia uswali raka 2, aliyoko Kenya uswali raka 2, aliyoko kwengine. Lakini nyinyi mumeunganishwa na nani? Na mitumi wale. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, kila mmoja ashajua ataswali vipi, atavuta tasbihi vipi. Wallahu alimun bima yafalun, lakini anaoyaelewa hayo ni Mwenyezi Mungu. Mumemuelewa sasa jamaa vizuri? Kwa hivyo ulimwengu watembea na malaika wako kwenye safu hii, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Iweke hiyo aya. Sasa twende katika suratu Al-Hajj aya ya 18, yafafanua zaidi. Asema tena Mwenyezi Mungu, alam tara. Yala sura zote zimeanza na alam tara. Alam tara, huoni wewe, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu, kule alikuwa ni yusabihu, hapa nini? Yasjudu lahu man fi samawati wa man fil, humsujudia ziliyoko mbinguni na ziliyoko ardhini. Washamsu, kule alikuwa watairu, sasa amenena washamsu walqamar, mwezi na jua yasjudani, sio? Wanujumu waljibalu, na nyota na majabali, washajaru wadawabu, na miti na nini na wanyama. Simama hapa, angalia uzuri hiyo aya. Mwenyezi Mungu amezungumza ziliyoko mbinguni, ziliyoko ardhini, jua, mwezi, nyota, majabali, miti, wanyama, zote ziko kwenye kusujudu. Akifika kwa mwanadamu ametumia kadhia juzia. Akifika kwa mwanadamu hakunena walbashar wa kathir, yani amewagawanya mara mbili. Nyota hazikugawanywa mara mbili, hakuna nyota kafiri na Muislamu.
Yua na mwezi hakuwezi kugawanywa, hakuna yua kafiri na yua Muislamu. Miti haikugawanywa, hakuna miti kafiri na miti Waislamu. Wanyama hakugawanywa, lakini akifika kwa mwanadamu anena wakathiru minan nasi, na wengi katika watu wako wafuatao fuo la kusujudu, wakathiru, na wengine wengi, haqa alaihi aladhabu, watakwenda motoni. Tupo jamanini? Na wengi watakwenda wapi? Motoni. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yafalu ma yasha. Hiyo imemaliza aya, sipo ninapopataka. Mimi nataka hapo kutoka mwanzo mpaka kwa nini ilipofika kwa wanadamu imewagawanya. Kule hawakugawanywa kwa sababu wale hawana khiari. Hawana khiari katika kuswali kwao, katika kusujudu kwao, katika kuomba tasbihi kwao. Lakini mwanadamu peke yake ana khiari. Na kwa sababu gani alikuwa na khiari? Kwa sababu ni mtangamaniko wa ardhi na nini? Na mbingu. Malaika ni mbingu pekee, wanyama ni ardhi pekee, mwanadamu uko katikati, ni mtangamaniko wa mbingu na nini? Na ardhi. Akikubali kuzieta mbingu katika ardhi, ataiongoza ardhi, ataifanyia islah. Akizitukua ardhi akizipaisha juu, ataharibu mpaka mbinguni. Angaliani leo kuna hiyo mambo ya uharibifu wa mazingira. Yo sasa imekuwa si bahari tena na bara. Leo uharibifu huenda mpaka wapi? Mbinguni, kwa sababu ya khiari ya mwanadamu. Sasa hapa ndipo lilitajwa hili neno bashar, tofauti ya sisi. Sisi tukikubali kuingia katika tasbihi na sujudu kama zinavyotembea nyota na jua, Mwenyezi Mungu atatunyoshea mambo yetu. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sio ndio hiyo tariqa islah, msiende katika ufisadi. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa vijiji watamcha Mwenyezi Mungu, waamini, watembee katika misingi ya islah, basi baraka za mbingu na nini. Na ndio Nabii Allah Nuh alikuwa akiwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shekhe, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawanyoshea mambo yenu, atawafungulia baraka zake, ardhi itarudi kuwa salama. Ndio wale malaika wakapropose, namaliza kipande hiki. Malaika wakapropose kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa pana kitu kimoya. Kuna watu wana imani kwamba kuwa na Uislamu ni kukimbia majukumu. Mfano leo mtu kunena mimi niwekeni kama kiongozi ni dalili moya ya kuonekana hafai, kwa sababu ni mtu apenda ngoja watu wakwambie wewe ni kiongozi, sio saa zote unene mimi. Kweli hiyo ndo msingi. Hata baadhi ya riwaya zimesema mtu anaopenda sana kunena mimi ni kiongozi, wewe msimpe. Tumefahamiana? Lakini utaona kuna mahala fulani kama Nabii Yusuf hakutaraddad siku ile. Wakati unapoona kwamba hapa kuna changamoto na ninavyoona mimi changamoto hii ni hakuna awezao kuitatua isipokuwa ni mimi pekee, usingoje watu kukwambia, kwa sababu lau hutokwenda wewe waweza kusababisha ulimwengu kuangamia. Kama siku ile Nabii Yusuf hakunena ij'aluni ala khazainil ardh, kama hakunena Masri ile ingeliangamia na ulimwengu wote kwa muda wa miaka 7, kwa sababu hawangejua kupanga strategy za jinsi ya kupambana na kile chaka ambacho kilikuwa chaja. Ndipo pale aliponena, alipropose yeye mwenyewe. Utafikiri kama Nabii Yusuf siku ile alikuwa na tamaa sana ya uongozi.
Kumeanza tu kunenwa. Sasa nani ataka kuweza kazi hii? Akaruka, mimi mfalme, nipa mimi. Tena akaanza na kueleza na sifa zake, ina ile nini kwamba ni amin, mimi mwaminifu na alim na uyuzi wa mambo haya, ninao experience. Kwa hivyo ufaa. Sasa malaika pia wao walijipropose, walimwambia Mwenyezi Mungu, simuumbe huyu bwana, tupeke sisi hiyo kazi. Sasa utakuja kufahamu maneno ya malaika. Walimwambia yeye, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku, kisha wakajipropose wao, wa nahnu. Kwa nini sisi? Sisi uzuri wetu tutakwenda kuungana na mbingu na ardhi na jua na mwezi na nyota na wanyama zote, kad alima salatahu wa tasbiha, sio zote yusabbihu lillah, wa nahnu nuqaddisu laka wa nusabbihu bihamdik. Mmewaelewa malaika? Wa nahnu, sisi twafaa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tutakwenda sote, tutakwenda kufanya takdis sote, tutakwenda kufanya nini? Tasbih. Hakuna atakayekuasi. Kwa hivyo ardhi itaungana na mbingu, itakuwa ushuka mshuko mmoja kama zafa. Mwenyezi Mungu anamwambia, mimi nitaka hamtoplas kitu. Kwa nini hamtoplas kitu? Mada ndefu hii na wakati umenimalizikia na sitaki kusimama sana na mbeni na mambo mingi. Kwa nini hamwezi kuplus kitu? Angalia kitu kingine. Katika jukumu kubwa la mwanadamu kuwetwa kwenye ardhi sio tu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna kazi nyingine. Moja ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Msifahamike makosa. Khalaqtul jinna wal insa, lakini kuna na nyingine. Gani? Iko kwenye Qur'an. Kuimarisha ardhi. Wastamarakum. Katika kazi amezoetwa mwanadamu katika ardhi, amepewa ardhi ni gofu. Gofu si kwa maana ilikuwa kwa nyumba imevundika. Gofu yani ni kiwanda tu. Mungu ataka kuona, Mungu ataka kuona kiumbe chake dhaifu katika ziumbe zake, dhaifu sana katika ziumbe wote alioumba Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ni kiumbe, wa khuliqal insanu dhaifa. Mwanadamu ambaye ni dhaifu amempa elimu katiti, amemwambulia kidogo katika elimu yake, amekaa titi. Wama utitum min alilmi, ataka kuwaonesha malaika, angalia watakavyokuitengeneza ardhi yao, angalia skyscraper namna ya darao kwenye mbingu, angalia, unaangalia namna wamezovumbua, angalia electricity leo, angalia zituruka yula mbingu zikitua. Sheikh, ni nani alifanya mambo yote haya? Hadha dhaif, hadha alladhi nyinyi mwasema atajalu fiha man yufsidu fiha. Malaika ni vile walivyo, hawa develop. Kudevelop peke yake ni tabia ya kiumbe aloumbwa katika tabia ya mseto wa ziungo ziwili, ule uko pale pale siku zote, sampuli ile ile. Mwanadamu alipokuwa, ndipo utaona wewe hizi zitu zina faida na zina hasara. Kweli tumbo ndio limesababisha hatari, ndio tukatiana kwa zipanga, ndio tukaanza kuporana, ndio tukapigania utawala, ndio tukauana, ni kweli. Lakini tumbo ndio limetufanya tukagundua vifaa za ukulima, ndio tukadevelop ukulima, ndio tukaweza kutengeneza matunda ambayo hata hayakutengenezwa, ndio tukafanya kadha. Ni tumbo pia, usiliangalie upande wake muovu tu. Hili tumbo ndio lilitupeka leo mpaka tukakitengeneza chakula kikatiwa kwenye mikebe, kikawa package, kikaitewa leo mpaka ukaketi nacho ukakila ukasikia raha. Ni nini lilofanya kazi ile? Ni tumbo. Lakini si tumbo peke yake, ni tumbo likitangamanishwa na malaika, kwa sababu ng'ombe anao tumbo, lakini nyasi zake huzila vile vile kila siku, kutoka ng'ombe wa Nabii Nuhu mpaka ng'ombe wa yeo. Ama umeona ng'ombe wametengeneza factory ya nyasi? Hamujaona? Mumeona ng'ombe wametengeneza factory za maziwa yao? Ha. Kwa hiyo wao wako vile vile, kwa sababu wao tumbo wanalo, lakini hawana ile element ya nani?
Ya akili. Sasa hili na akili malaika wanayo, lakini haina msukumo wa nani? Wa tumbo. Tumbo ikitanganywa na akili ndio huleta development, kwa sababu ya challenge. Na mwanadamu leo akapata ndaa, watu watakwambia ulimwengu huya, makulima hayatoshi tena, ardhi hayatoshi tena. Msiogope, msitishwe na vitu hizi. Mwenyezi Mungu ameumba hizi vitu kwa hisabu. Na mwanadamu kila akifika kwenye ukingo hugundua namna ya kujikomboa katika ukingo ule, katika uhodari wake. Sasa nifunge hii mada leo. Nafikiri mumeelewa. Sasa itakuwa jawabu katika kuzifuatilia aya za ufisadi. Kwa nini kila kukitajwa ufisadi kwatajwa neno nini? Ardhi, la tusaidia kufahamu maana haya kwamba ufisadi utaenea katika ardhi, haufai kuangaliwa ni wakina fulani wala wa eneo fulani. Pili, yatufahamisha sisi mwamko huu ambao uliwasaidia malaika kumkosoa huyu mwanadamu na wakatoa maoni yao. Nne, juzi niliwaambia katika zile aya pia za ufisadi ukizipitia utapata kwamba kuna baadhi si maneno ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni matamshi ya watu yamenukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ni ya Balqis. Taban watu wetu mpaka yo kuna watu wasema ukali huwa kera zile zitu. Tumetoka kwenye mada, sitaki mutoke, nataka muje hapa hapa. Mimi nataka kuambia kitu kimoja kwa wale ambao kidogo wamesoma madrasa au wamewahi kusikia haya mambo, itakuwa rahisi kuyafahamu, na kwa wale ambao bado pia leo wataelimika. Kuna hadithi, kuna na sunna. Kuna hadithi, kuna na nini? Na sunna. Mwajua tofauti yake? Hadithi za Mtume, sunna ya Mtume, mwajua tofauti yake? Tofauti yake ni hini. Sunna ndiyo ya Mtume, hadithi ni maneno ya mpokezi aliyomuona Mtume. Na ndio hakuna sunna dhaifa na sahiha, sunna zote ni sahiha. Hadithi ndio kuna dhaifu na nini na sahihi, kwa sababu sunna ya Mtume hatuijui sisi mpaka waje waloiona watufanye nini, watuelezee. Sasa yule anapohadithia, anaposema qala Rasulullah, anainena nani? Ha? Ni mpokezi, si Mtume. Anainena ni nani? Ni mpokezi. Anaposema qala Rasulullah alislamu nadhifun fatanadhafu, kwa hivyo mpokezi apokea sunna aloipokea kwa Mtume. Mapokezi yake yakiwa ni sawa yatakuwa ni sahihi, yakiwa si sawa tutayatupilia mbali, pamoja kwamba ni hadithi. Tumeelewana? Tuate hapo. Sunna ya Mtume iko sehemu ngapi? Tatu. Kuna sunna kaulia, kuna wakati Mtume hupokewa amenena, hupokewa amenena. Kuna wakati Mtume, kuna na sunna fi'lia, hupokewa ametenda, amefanya. Tasikia masahaba kwambia alikuwa akiswali au alikuwa akitawadha, alikianda yu kwenda chini. Kwa hivyo huyu yuwanukuu kitendo cha Mtume, sio maneno ya Mtume. Kwa hivyo kuna maneno, kuna na nini na kitendo. Kuna ya tatu ndo niitakao, kuna na sunna ya Mtume, si maneno yake, si kitendo chake. Sasa ikiwa si maneno yake, si kitendo chake, mbona mmeiweka kwenye sunna ya Mtume? Itawasaidia wale wenye kutaka kufahamu yaliyoko kwenye Qur'ani, kwa nini huambiwa ya Mungu yote. Katika sunna kuna kigawanyo cha tatu, huambiwa si maneno ya Mtume, si zitendo za Mtume. Ni nini? Ni kitendo kilifanywa na sahaba mbe ya Mtume, au neno lilinenwa na sahaba mbe ya Mtume, Mtume akalinyamalia akaliridhia. Ama si nimekosea jamani?
Alikuya sahaba mbele za mtumi akaswali, mfano akaswali, katika kuswali akafunga mikono namna hii mbele ya mtume, akaweka mikono namna hii, bismillahir rahmanir rahim, na mtume muona akamwangalia tu akateka, akaendelea kuswali. Tutanena hufaa kuswali kufanya namna hii. Ukiambiwa dalili nini, utaambiwa sunna ya mtume. Imetoka wapi? Utaambiwa fulani aliswali mbele ya mtume, mtume akanyamaa. Kwa hivyo kitendo kilikuwa ni cha mtume ama ni cha nani? Cha ule fulani? Ha? Cha sahaba. Mbona sunna huambiwa ya mtume? Fafakiru. Sasa Mwenyezi Mungu alipoyanukuu yale maneno kwenye Qur'ani, sitaki kwenda sana huko, kuna wakati akiyanukuu kama hayataki huyarudi, kuna na wakati huyanyamalia, huyanukuu yale maneno kisha akafanya nini? Akayanyamalia. Mfano Ashabul Kahfi, wale walipowagundua Ashabul Kahfi walianza kujadiliana, wengine wanena ibnu alaihim bunyanan, wengine wakanena kadhaa, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Wale waloshinda walinena tutafanya nini? Tutajenga msikiti. Hii ni dalili yatumiwa kwamba kwawezwa kujengwa misikiti karibu na makaburi. Kwa nini? Kwa sababu wale waliokuwa katika Ashabul Kahfi waliamua kujenga msikiti juu ya kaburi ya nani? Ya Ashabul Kahfi. Lakini si maneno ya Mungu. Mwenyezi Mungu alipoyanukuu hakuyarudi, aliyatupa tu hivi hivi. Sasa na maneno ya Balqisi aliponena innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wakadhalika yaf'alun, hakukuwa na komenti yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyanukuu maneno yale. Ni kana kwamba Mwenyezi Mungu amekubaliana naye kwamba hikma anayoizungumza Balqis yaeleza tabia ya watawala wafisadi wako namna hii. Wakati umepita na najua hapa yawa wazi. Insha Allahu Taala nitarudi tena hapa kesho nipande hapa kusonga mbele, Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima. Kuna maswali mawili nimeulizwa haraka haraka, lakini narudi pale pale, jamanini, tafadhalini, maswali mengine msinitoe kwenye mada. Kuna mmoja ameniuliza hawa madaktari hawana mizani? Yaani anaambia utakwenda kutibiwa malaria kwa huyu atakuchaji 300, ukienda kwa ule mwingine atakuchaji 800. Sasa ni kipimo gani wanachotumia? Nitakwambia babangu, masala ya kulipisha haya si ya mtee dukani kwamba ukiwa kilo 100 watu wote wawe 100. Kwanza. Pili, kiuislamu kila mtu ana uhuru wa kuzanya bidhaa yake kwa bei atakayo, na kila mtu ana uhuru wa kuzanya kazi yake kwa bei itakayo. Wataka tukua kwake, hutaki nenda kwa mtu mwingine. Manake watu wengine kuambia ni udhalimu, ni ufisadi. Wewe pia walitumia neno ufisadi makosa. Mimi mvesa yangu hii, inshallah iwe bei yake shilingi 100, na wewe yuwa shilingi 100, waitaka mimi nitaka shilingi 10,000. Wataka nunua, hutaki usiondoke. Ustadhi umekuwa mfisadi mkubwa kuzanya saa usiye kununua kwangu. Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Kwa hivyo ule una haki, ule akiwa pale uzanya chai shilingi 20, ule mwingine uzanya chai shilingi 200. Ono ni uamuzi wake yani pia, sio? Mwingine ameniuliza suala, wale ambao wana haraka kwenda mbali waweza kutoka usikie dhiki. Mwingine aniuliza suala kwamba ameapply bursary, ameapply scholarship, na mtoto akiwa amepata kila kinachohitaji, yani you are qualified kila kitu, lakini hakupewa. Sasa je, huu utakuwa ni ufisadi? Taban, ikiwa alikuwa aqualify na hakupewa, itakuwa ni ufisadi. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Siku moja mada hii imekuja katika baadhi ya mjadala na marafiki zangu. Mimi nitakutoa zaka. Mimi hutoa nini? Hutoa zaka. Na zaka ninazotoa ziwe zangu, ziwe metewa.
Naweza kuwa nzangu mimi utoa, naweza kuwa kuna mtu ameniletea kama shekhe, mfanye nini? Nitoe milioni 2 nitoe zaka. Wanaostahiki kupewa zaka katika huu mui tujalie ni watu 10,000. Ni watu wangapi? 10,000. Kulingana na ule mwenyewe milioni 2 atakazitolewe kwa kiwango, yani hataki apewe watu 100 100 wala 200 200, hataka apewe mtu kiwango. Kwa hiyo nikitaka kutoa kwa kiwango siwezi kuwapa watu 10,000. Kwa hivyo katika wale watu 10,000 tatagua mimi watu wangapi? Tujalie 1,000 peke yake ndo atakana niwape zaka. Lakini wote 10,000 wa qualify, ha? Wote 10,000 wa qualify. Lakini mimi nimeambiwa nitoe wangapi? 1,000. Nitataguaje wale 1,000? Nitatumia kipimo gani kutagua wale 1,000 ili nisiwe dhalimu? Ha? Nitatumia kipimo cha kwetu Mkomani, ama nitatumia kipimo cha uswafaa, ama nitatumia kipimo cha umadhahabi, ama nitatumia kipimo cha uwamu, ama nataka munipe kipimo ambacho kitakuwa baadaye nyote mkimaliza kugawanya mtanena mimi mwadilifu. Lakini kuna watu 8,000 hawakupata. Tukubaliane. Nataka kipimo kitawafanya wale watu 8,000 au 9,000, mimi nimechukua 1,000 tu, wale 9,000 watanena pamoja hatukupata, lakini amefanya uadilifu. Ha? Ayaombe. Sasa ikiwa huyu alo apply basari alichelewa kwenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.